Kama unavyoona katika runinga yako, tuko na mwanahabari Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Anatuarifu kwamba bunge la kaunti ya Kwale limeweza kuvunjilia mbali bodi ya maji huko Kwale kwa kile kinachodaiwa kwamba bodi hiyo imeshindwa kusambaza maji kwa wenyeji na pia kugubikwa na visa vya ufisadi. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga basi yuko tayari kutupasha yaliyojiri kutoka kaunti ya Kwale. Kwako Nicky Gitonga.
Asante sana Lulu Hassan. Kama ulivyosema, kwa sasa niko katika nje ya majengo ya bunge la kaunti ya Kwale. Na vile ulivyoambia watazamaji wetu ni kwamba bunge hili limevunjilia mbali bodi ya usambazaji maji Kwale kwa yale madai kwamba imeshindwa kutekeleza majukumu yake kuhakikisha kwamba bidhaa hii muhimu ya maji wenyeji wanaweza kuipata na pia kugubikwa na masuala ya visa vya ufisadi. Lakini kupata utendeti kamili ya kuhusiana mbona bunge hilo ama bunge hili limeweza kuamua kuvunjilia mbali bodi ya maji, naweza kujiunga na mwenyekiti wa kamati ya uhasibu ambayo waliweza kufanya uchunguzi na ndo baadaye wakaweza kutoa mapendekezo kuvunjiliwa mbali kwa bodi hiyo. Pengine kwa kifupi utueleze mbona kama bunge mliweza kuafikia uamuzi wa kuvunjilia mbali bodi ya maji, na tunafahamu kwamba hiyo ndio iko na jukumu la kupatia wenyeji wa Kwale maji.
Asante Bwana Nick Gitonga. Mimi kwa majina naitwa Patrick Mangale Nyawa, MCA wa Dzombo Ward, Lungalunga constituency, na ndimi mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la kaunti ya Kwale, Public Accounts and Investments Committee. Na bunge lilitoa uamuzi kwamba kampuni ya maji, nataka nikurekebishe kwamba ni bodi ya maji, si board, lakini kampuni ya maji ya Kwale ivunjiliwe mbali na huduma za usambazaji wa maji saa hizi zichukuliwe na serikali yenyewe ya kaunti chini ya Wizara ya Maji. Na ni kwa sababu kampuni ya maji ya Kwale imeshindwa kutoa maji kwa wananchi wa Kwale. Tukiangalia kampuni yenyewe inaenda kwa hasara, ina operate na ile Waingereza wanaita negative working capital ya around 14 million. Yale maji ambayo yanapotea hayafikii mwananchi ni 67% kwa mwaka, ambayo ina gharama kama zaidi ya milioni 400. Sasa kila mwaka kampuni hii lazima serikali ya kaunti ya Kwale iwasaidie kulipa madeni yao. Wameshindwa na kulipa bills za stima, wameshindwa na kulipa Coast Water Services Board, wanadaiwa milioni 124 na Coast Water Services Board, na kila mwaka bili hiyo inazidi kuendelea, na yale maji ambayo yanatolewa hayafikii mwananchi wa Kwale, 67% yanapotea. Vile vile board, water company hii imeshindwa hata na kupeleka statutory deductions kwa KRA. Wanadaiwa na KRA milioni 35. Hii ni pay as you earn. Wafanyikazi wanakatwa pay as you earn, lakini kupeleka kwa KRA hawapeleki. Sasa tumeona kwamba kampuni hii pale imefikia, kama bunge tumeona haiwezi kusambaza maji kwa Wakwale, na shida ya maji Kwale imekuwa kubwa zaidi. Tunataka Wizara ya Maji kupitia serikali ya kaunti tuwekeze pesa ya kutosha na maji yasambazwe kwa Wakwale wote.
Kuna mapema tuliweza kuzungumza naye, kuna hili swala la ya kwamba wafanyikazi hasa wale wakubwa wasimamizi wa kampuni ya maji walikuwa wakijilimbikizia hizi marupurupu ama haya marupurupu ama ya allowance ya kiasi kikubwa. Tungependa kujua hizo allowance ni kwa kiasi gani walikuwa wakipata.
Kulingana na zile barua za kuwateua, walikuwa wanawapata allowance ya shilingi 11,000 kwa kila sitting. Lakini wakaenda wakapitisha resolution, makubaliano hao wenyewe kwamba waongeze allowance ile kutoka 11,000 mpaka 20,000. Haijawahi kuonekana mahali kwingine.
Na walikuwa wanakutana mara ngapi? Je, hiyo bodi wanakutana mara ngapi?
Kwa kipindi cha huo mwaka tumeitisha hizo minutes na attendance registers, lakini wameshindwa na kutupatia. Lakini kwa huo mwaka walijipea allowance ya zaidi ya milioni 2.
Haya, pengine tuweze kuzungumza na spika wa bunge la Kwale. Sasa umesikia kwamba tayari bunge lako limepitisha azimio kwamba bodi ya maji iweze kufutiliwa mbali ama kutupiliwa mbali. So ni hatua gani ambazo sasa zitafuata baadaye? Tutarajia kwamba wale ambao wamefanya kazi katika bodi hiyo kwamba mtawachukulia hatua ama ni basi itakuwa mmevunjilia mbali waende tu nyumbani?
Asante sana. Kwanza katika ripoti ya kamati hii ya uhasibu Walipeana findings zao, yale mambo waliyopata, na wakatoa recommendations. Kati ya recommendations ni kwamba hiyo bodi ivunjwe, na pia kukawa na recommendation kwamba uchunguzi ufanywe, yule ambaye amepatikana na hatia achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo hili swala halitaishia kwa kuvunjwa kwa bodi, kwa kampuni hiyo. Lazima yule ambaye ametumia pesa ya serikali kimakosa achukuliwe hatua za kisheria. Na sisi tumeona rais ametuongoza kwa vita dhidi ya ufisadi. Na sisi hapa Kwale tuko very serious. Yule mtu ambaye anatumia rasilimali za mwananchi kimakosa, lazima tufuatilie, tuhakikishe haki imetendeka, hatua za kisheria zimechukuliwa.
Swali langu la mwisho tukirudi studioni, tunafahamu kwamba bodi hii ya maji ya Kwale ndio kampuni ya maji ya Kwale ndio imekuwa ikishirikiana na Coast Water kuweza kusambaza maji katika kaunti zingine. Sasa iwapo kama mmevunjilia mbali, kazi itaendaje endaje?
Kwanza kampuni ilikuwa inafanya majukumu ambayo ni jukumu la county government. Kwa hivyo kwa sasa hii resolution ni kwamba kama serikali ya county hatutaki tena jukumu hili la usambazaji wa maji lichukuliwe na kampuni ya Kwawasco. Sasa kama serikali tutakaa tuweke mikakati mingine jinsi gani wananchi wa Kwale watapata maji. Na recommendation imefanywa ni kwamba ile department ya water ichukue ili jukumu moja kwa moja. Lakini kama wataona kuna ugumu fulani, watatuletea mapendekezo yao na sisi tutawawezesha kwa mujibu wa sheria ili waendelee kupeana hii huduma bila ya pesa kupotea na bila ya ufisadi kuonekana pale ndani.
Okay. Lulu, naona kuna mmoja analalamika sana, pengine una ipi kwa kifupi tu nikirudi studioni.
Mimi kwa majina naitwa Dawa, mimi nawakilisha Puma Ward hapa katika bunge la Kwale, na tumekuwa na ulalamishi mwingi sana kuhusu hata wafanyikazi wa kampuni ya maji ya Kwale kwamba wengine wanafutwa kiholela holela, especially wale watu ambao wanaleta lalama kwamba hii kampuni inatudhulumu. Ukijulikana kwamba umeleta lalama kwa ile juu ya ile kampuni, kesho yake ni barua. Na tunajua kwamba kama mtu ameajiriwa, ziko sheria ambazo lazima zifuatwe, aidha kumfuta mtu na kumwajiri mtu. Ajabu ni kwamba tunasikia kwamba ati wale wamefutwa kwa sababu ya kwamba wafanyikazi ni wengi, lakini wakifutwa watu watano wanaletwa watu 20, na wale watu wanakuwa handpicked by the managing director wa hiyo kampuni. Kwa hivyo hilo ni tatizo ambalo tuko nalo, na tunataka pia tufanye uchunguzi wa kuhusu wale waajiri wameajiriwa kivipi.
Asante. Muda hauko nasi. Naona hapa wabunge wa Kwale kila mtu atakaongea, lakini Lulu, nadhani umesikia kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wa bunge la Kwale pamoja na Spika Sami Rua ya kwamba tayari wamepitisha hilo azimio la kwamba bunge la kaunti ya Kwale wamevunjilia mbali kampuni ya usambazaji maji Kwale ili angaa wenyeji nao waweze kupata nafuu ya kupata bidhaa hiyo muhimu, na tutataraji kwamba baada ya kuvunjwa kwa kampuni hiyo basi wenyeji watapata nafuu, kwani kaunti ya Kwale imekuwa ikikumbwa ama ikishuhudia ukosefu wa maji kwa kiasi kikubwa.